Kwa namna moja ama nyingine walishiriki naye katika kuhakikisha hili linafanikiwa, akiwemo mama yetu hapa Bibi Lea ambaye alikuwemo pale kipindi hicho wakati wa heka heka hizi, alikuwepo na yeye katika harakati hizi na amefanya kazi na watu kama kina Bibi Titi, lakini binani yule mwingine yule tunamzungumza hapa sana, Lucy Lameki.
Lucy Lameck.
Lakini tungependa kufahamu zaidi kwa upande wako Bi Lea, kabla hatujarudi pale kwa dada Mariam, alafu tutaingia sasa kule Kinapa.
Kinapa.
Kinapa. Sasa hivi tunaongozwa na rais mwanamke.
Ndio.
Inawezekana kwa kipindi cha mwanzo ilikuwa ni ndoto, na ukizingatia kwamba kuna kamfumo dume fulani kutokana na mila na desturi zetu huko zamani kalikuwepo, na labda nyie pia mlipitia. Lakini unamzungumziaje Nyerere hususan katika kuvunja hali ya mfumo dume, kuwaamini wanawake, kuwapa nafasi, kuwatengeneza mpaka leo sasa ule utengenezaji umekuja kutoa rais mwanamke wa Tanzania? Karibu sana.
Kusema kweli, hili swali la Mwalimu kuwaamini wanawake ilianza wakati ule, wakati TANU imeanza, na hii ililetwa ukweli na yule mama mwenye ushawishi mkubwa sana, Mama Titi, na hakuwa peke yake, alikuwa na wenzake wakina Mama Mwasaburi, Mama Tatu, Beti Mzee, yani ni wengi wengi.
Hivi maiki inasikika kweli bibi? Hebu chukua hii. Maana tutakosa uhondo hivi hivi hapa. Sawa.
Hapo sawa.
Ili uwe comfortable.
Okay. Ni kwamba Mwalimu aliplay big part katika kuwaendeleza wanawake. Sio kuwaendeleza, actually kuanzisha maendeleo ya wanawake. Na yote ilitokana na jinsi wanawake walivyoshiriki. Walishiriki kikamilifu katika kuleta uhuru wa Tanzania, wakiongozwa na huyu mama niliyosema, Mama Titi, na wanawake wengine wengi kama hao niliotaja, wakina Mama Mwasaburi, wakina Mama Dezi, wengi wengi tu.
Kina Mama Ntimizi.
Ndio.
Ehe. Kwa wazee zaidi.
Sawa.
Ehe. Sasa kule kwenye TANU kukawa na section ya wanawake. Ile section ya wanawake, baada ya uhuru, Mwalimu alitambua na kuheshimu zile juhudi za wanawake na ushiriki wao katika kuleta uhuru.
Uhuru, sawa.
Na ndivyo waliofikiria kwamba tuanzishe chama cha wanawake.
Ndio.
Wana matatizo mengi kuliko sisi wanaume, na wameshiriki kikamilifu.
Kabisa.
Kushiriki kwao, walishiriki kwa kuwashawishi hata waume zao wakati mwingine kuingia TANU. Kwa hiyo walishiriki kwa njia nyingi, kwa hali na mali, pamoja na mateso yote waliokuwa wanapata kutoka kwa wanaume zao wakirudi nyumbani. Maana ulikwenda wapi? Wewe malaya, wewe hivi, wewe hivi. Ilikuwa haieleweki kwamba wanakwenda kufanya kitu cha maana.
Kufanya nini?
Lakini baada ya uhuru, Mwalimu alielewa yale machungu waliopata wanawake na wakati ule akaona kwamba kwa nini wasiwe na chombo chao wakaweza kuzungumza matatizo yao tukayatatua kwa haraka.
Wakati ule sasa.
Ndipo mwaka wa 63, wa 62 ikaanzishwa Umoja wa Wanawake, yaani hii UWT Jumuiya.
UWT.
UWT.
Okay.
Hii ilijumlisha wanawake wote ambao walikuwa TANU Women Section, na waliosoma walikuwa wachache sana kule. Wengi walikuwa ni wale wanawake wasiosoma. Na walipochanganyika na wanawake ndio ikaitwa Umoja wa Wanawake wa Tanzania, UWT.
Wa Tanzania. Ndio.
Sasa kule UWT ilikuwa ni chombo kikubwa cha wanawake cha kuzungumza matatizo yao ili yaweze kupelekwa serikalini kwa kupitia TANU, kwa sababu ndio chama tawala. Kikipita kule kitu kamati kuu na halmashauri kuu kitatekelezwa na serikali. Kwa hiyo mambo mengi sana yalipitia hivi.
Ndio.
Na kwa kweli Mwalimu Tunamshukuru sana sisi wanawake, na sio wanawake wa Tanzania tu, ni wanawake wote hata wa Afrika, kwa sababu hata kule AU alikuwa msemaji mzuri sana mkubwa kuwasemea wanawake, na ndio maana kile chama cha PAO kilianzishwa hapa Tanzania.
Ndio.
Alikubali yeye kwamba tuanzishie vyama wanawake ambao vinakuwa kama sehemu ya serikali ili waweze kupata msaada, waweze kujiendeleza na mambo yao yote ya elimu, uchumi, na mambo mengine yote yanayohusu.
Kwa hiyo kwa Mwalimu Nyerere ilikuwa sio wanawake tukiwezeshwa tunaweza, ni kwamba wanawake mlipewa nafasi.
In fact ni kwamba akawapa nafasi wanawake, kwa sababu baada ya uhuru tu aliwateua wakina mama wachache kuwa mawaziri, ingawaje hawana elimu kubwa, kwa sababu ndio manake ameuona kule kwenye TANU Women Section uwezo wao.
Lakini wana uwezo kwenye uongozi. Unamkumbuka waziri wa kwanza mwanamke ambaye aliteuliwa labda?
Si Mama Titi mwenyewe, Mama Titi, Lucy Lameck, Mama Mwami Ntare walikuwa ni ma deputy ministers.
Mama Titi mwenyewe. Okay.
Lakini
Baraza la kwanza hilo la Mwalimu Nyerere hilo.
Wow.
moja kwa moja baada ya uhuru, fikiria hapo, wamekuwa ni ma deputy ministers.
Ministers.
Manaibu wao, manaibu waziri hao.
Manaibu waziri.
Kiswahili safi, manaibu. Lakini walichapa kazi wale wanawake.
Ndio.
Baada ya hapo akaona kumbe wanawake wanaweza. Ndio akaja sasa grupu zake na Mama Siwale kupewa uwaziri.
Uwaziri kamili.
Ndio.
Uwaziri kamili sasa. Mama Siwale alikuwa waziri wa elimu, nakumbuka huyo na wengine na wengine wengi.
Tukaenda hivyo.
Na sio kwenye kazi za serikali tu, lakini hata kwenye chama. Akaona huko kumbe hata tunaweza kuweka wenye viti, tukateua wenye viti au wakachaguliwa, maana njia mbili. Wakaendesha mikoa, wakawa wenye viti wa mikoa kama Mama Zaituni, Zaituni sijui Sambodenani, Songea huko.
Sawa.
Inabidi tufanye research tuweze kuandika hawa watu tuwakumbuke,
Kweli. Kwa kweli
Wabaki kwenye
kwa
wakumbukwe.
history.
sababu kulitolea utaratibu wa kwamba wakina mikoani, kila mkoa na wenyewe uanzishe section ya wanawake. Kwa hiyo wako wanawake waliofanya kazi nzuri sana mikoani. Kwa mfano nakumbuka baba mmoja anaitwa Mama Agnes Sahani, huyu alikuwa Mwanza. I don't know kama bado anaishi au vipi, lakini itabidi tufanye research ya wanawake waliofanya kazi kubwa huko Mbeya, huko Iringa, yani huko mikoani kulikuwa na wanawake wengi waliokuwa wameteuliwa kwa kamati kuu, na wakaja kuwa hata kwenye halmashauri kuu ya chama, na chama kilitusapoti sana.
Ndio.
Na hata tulipoanza UWT, tulipokuwa tunakwenda mikoani kuhutubia faida, manake ilibidi tuanze kwa nini wanawake wana chama chao. Tunataka wahimize wanawake wote wapeleke watoto wao shule. Tukumbuke enzi zile hata watoto walikuwa sio wengi wanakwenda shule, zaidi wanaume.
Ndio.
Samahani kusema hivi, lakini ndio ukweli,
Ndo nyakati ndio kweli.
Ndio kweli.
ndio ukweli.
Ukweli usemwe, ukweli usemwe.
Na fikra zile za mfumo dume zilikuwa ndio hiyo.
Ndio huo mfumo dume. Mwanamke awe mtu wa nyumbani tu, kupika na kulima.
Ndio.
Lakini Mwalimu hakuamini hiyo. Alipoona nguvu ya mwanamke katika TANU Women Section na ikaja kwenye UWT, kawateua wale wanawake wamefanya kazi. Kwa hiyo ikaenea ile UWT kila mkoa, mkuu wa mkoa au nani mwenyekiti wa CCM aanze kuunda UWT. Kwa kweli tukienda kila mahali mikoani tunakuta well organized. Tunasaidiwa na TANU, ni kwa amri ya Mwalimu, mwana mkubwa huyo. Tulikuwa tunamheshimu sana.
Na okay, yes.
Wengi walikuwa nafikiri Mwalimu ni mkali. Mwalimu hakuwa mkali. Watu wengi alikuwa mkali sana, si kweli. Mwalimu alikuwa na msimamo. Sasa vitu hivi viwili, kuwa na msimamo na kuwa mkali ni tofauti.
Mm.
Ehe, manake akikasirika na kasirika.
Na nasikia kuna kipindi fulani mwalimu katika harakati hizi mambo magumu na nini, mwalimu kama vile aligoma kula hivi. Yaani akawa hataki, yani kakasirika, yani mambo unajua yale hayaendi. Akatafutwa Sabibi Titi, kazungumze na mzee pale, mambo bwana yatakuwa vizuri. Akala.
Ukweli Bibi Titi alikuwa ni mkono wake wa kushoto.
Sasa Mishi umishi unaona?
Hiyo story nilikuwa nasema naipenda hiyo story jamani. Nilikuwa nambishia, basi umeshinda ndugu yangu.
Sasa unaona jamani, alikuwa anawaamini.
Ngoja, kweli, ngoja.
Ngoja kwanza. Ngoja wewe.
Eti kweli mama aligoma kula
Sasa si ndio amesema alikuwa mkono wake wa nini? Mama bibi malizia.
wa kushoto.
Kwa hiyo hayo mambo mengine mengi tu walikuwa wanashirikiana. Na ukweli wale watu wawili nguvu zao, kwa sababu mmoja alikuwa ni ana busara zaidi, ana akili nyingi sana mwalimu, anauelewa, ana busara, hekima. Alikuwa na mambo, alipata karama nyingi sana ya Mungu.
Masha Allah.
Tunamshukuru yule baba. Mimi kwa upande wangu nasema nashukuru alizaliwa Tanzania.
Masha Allah.
Masha Allah.
Manake hii inatufundisha kwamba leo kuna vijana kina Mkambala na vijana wengine waone jinsi gani ambavyo mwalimu alimheshimu mwanamke. Alimheshimu mwanamke na alimpa nafasi, na kwamba ukimheshimu mwanamke utafanikiwa.
Alimheshimu sana.
Na ndio maana wanasema popote kwenye kila mafanikio yupo mwanamke nyuma, haijalishi mamako, shangazi, as long as ni mwanamke.
Na mimi nafikiri
Eti bibi? Nasema ni kila kwenye mafanikio ya mwanaume mwanamke yupo.
there is a woman behind.
Yes.
Kwa hiyo mimi nasema ni kwamba baba wa taifa hakuwapenda wanawake bure bure.
Mm. Mhm.
Ni kwamba aliheshimu zile juhudi zao walivyounga mkono kwa hali na mali, walipika vitumbua,